Kama kawaida, washikaji zangu wote ambao wanaisikiliza Planet Bongo ya East Africa Radio Time hapa pia live kupitia YouTube channel Wazo TV yo, naitwa Alwatan JR Junior, na kizuri zaidi pia tupo na Chemical time hapa kwa ajili ya kupiga naye story mpya, mwana wa Luba.
Yeah.
Ana ngoma yake inaitwa Asali, lakini pia pana ngoma ambayo ameifanya na Pinki, achana na mimi, na rotate sana sasa hivi mainstream, na inaonekana kama mwaka huu ameanza na spidi nzuri, inapendezesha kidogo. Naweza nikasema tofauti tofauti na mwaka jana ambapo kulikuwa pana kimya kirefu. Kwa nini unaanza hivi mwaka huu, collabo, ngoma hivyo?
Collab ya Pink ilitokea kwa sababu ile ngoma ilikuwa ni ya Pink. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa sina project tuseme. Kwa hiyo nahisi kwa mwaka 2018 hii ndio project yangu mimi kama mimi ya kwanza ambayo naitoa.
Oh yeah.
Ambayo hiyo wewe umejisimamia mwenyewe, right?
Yeah, video na audio nimepambana hivyo. Kwa hiyo unajua lazima mambo yaende.
Kwenye huko kupambana ni kama shingapi video kuanzia audio, ili nipate picha kwamba unajua watu tunaamini it has to have, lazima iweje management ndio ufanye vitu vizuri. Kumbe unaweza kupambana mwenyewe ni kama shingapi kwenye mpambano wa Chemical au bure?
Kusema kweli mpaka kusema okay ni kiasi gani siwezi kusema, lakini haiwezi kawa bure kwa sababu ingekuwa bure maana yake hii video ingekuwa tayari muda mrefu. Mngeipata tangu, kwa sababu mara ya mwisho mimi nimetoa serious project ilikuwa I'm Sorry Mama kama mnakumbuka, umeona?
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo mngeshaiona kabla ya mwaka 2018, lakini kama imenichukua muda ni kwa sababu nimegharamia, ni kwa sababu nimehangaika hivyo hivyo, nimedunduliza, nimekopa huku na huku. Kuna watu wa karibu ambao walikuwa wananisupport hivyo hivyo. Kwa hiyo yeah, imenichukua time. Yeah.
Last time kwenye Planet Bongo mimi ninavyokumbuka tuliishia kwamba huko katikati hatujui kama management inakusimamia au haikusimamii.
Yeah.
Sasa hivi kimetokea nini?
Kilichotokea ni kwamba kusema kweli na mimi nilikuwa sitaki kuamini kama nilikuwa, yani sitaki ile kusema okay management hainisimamii au inanisimamia.
Oh yeah.
Ndio maana hii project yote ilivyotoka nilikuwa namshirikisha kila kitu. Nilikuwa namshirikisha meneja wangu. Kwa hiyo wimbo ulivyokamilika nikamtumia wimbo.
Na video?
Nakumbuka nilikuwa naye kabla ya video. Huu wimbo ulikamilika muda mrefu sana. Nikamtumia nikamwambia okay, huu ni wimbo ambao na wish kutoa. Na ukiangalia na nyimbo nyingi lakini natamani kutoa kwa sababu una maadhi ya kibeat sasa hivi na vitu kama hivyo. Akasikiza akasema fresh. Umeona? Kwa hiyo mtu unamwambia hivyo kwa sababu unahisi okay, ataona at least Chemical anajituma. Kwa hiyo nikampa ile ngoma fresh, akaniambia kwa sababu pia Chakuku muda mwingi anakuwaga na hakiki nyimbo zangu nyingi ambazo nazirecord kabla hazijatoka, anasikiliza hapa kabadilisha kitu hichi. Kwa hiyo akaniambia okay, nitasikiliza, nitakuletea ufanye nini?
Oh yeah.
Kipi cha kubadilisha. Kwa hiyo akakaa muda mrefu kwa kimya sana, nikamkumbushia tena. Akasema usijali usijali. Nikaenda nikaona okay. Nikajitahidi sasa, nikaona nishamwambia mtu kushoot lakini hajaonyesha ile response nyingi, ana mambo, hajaonyesha response, ana mambo mengi na vitu kama hivyo, lakini ukiongea naye anaitikia fresh. Nilivyokaribia kushoot nikamwambia tena, boss, naenda kufanya nini? Naenda kushoot, umeona?
Kushuti.
Fresh. Kwa hiyo nikaenda kushoot kama kawaida. Nilipofika location yenyewe, mnajua mambo ya location, kuna vitu vinaweza vikawa havijakamilika, kuna stress nyingi ukiwa location nyingi umeona?
Yeah. Hela huwa inatumika alafu haijulikani, inabidi iweje, yani inabidi tu itoke.
Kwa hiyo nikajaribu pia kumcheki nilivyokuwa location pale pale, nikamcheki boss, kuna vitu fulani vimepungukiwa. Fresh nitakucheki, lakini mwisho wa siku kusema kweli hamna kilichoendelea. Basi nikaona, lakini mimi
Kwa hiyo umeshajipigia tiki kwamba wewe you're no longer kwake.
sijui, siwezi kusema kwa sababu nimesaini naye mikataba, lakini
Ambayo hiyo sorry kidogo nakukatisha. Mikataba yenu mmesaini kwa muda gani? Na kwenye huo muda ambao mmesaini mkataba hajatimiza kiasi gani cha huo muda uliobakia?
Unajua, siwezi, unajua muziki wetu wa bongo ulivyo, siwezi sana pia kuongelea mkataba kwa sababu nilisaini mkataba ya, lakini pia kulikuwa kuna ule urafiki fulani, undugu, unajua ile kwamba
Tuzungumzie kwenye mkataba kwa sababu at the end of the day ndio unaweza kukufanyia kizuri au kibaya. Mkataba ni wa muda gani? Au hamkusaini mkataba kabisa, mliongea tu blaza mimi nitakusimamia?
No, tulisaini mkataba.
Wa how long?
Mimi nahisi vitu vingine kama vya management sana ambavyo
No, nadhani inachotarajiwa kujulikana ni kwamba kuna mikataba ya album.
Ni very right.
Nadhani kasaini mikataba na Chemical tukasema tutafanya album 5 baada ya hapo basi, au miaka miwili
Okay. Ule mkataba kusema kweli hauna timeline.
Sasa ulikuwa ni kama wa forever.
kama Barcelona chama langu.
Kwa mkataba kama hauna timeline inakuwa mara nyingi nishaongelea sana hicho kitu kwamba we should have timeline, kwamba tu tunaangalia kama ikifika kipindi fulani mambo hayajakaa sawa, lakini mkataba ambao una timeline. Kwa hiyo kiukweli
Kwa akisimama hapa akasema tena Chemical hawezi kwenda hivi kwa sababu kwenye mkataba wetu unakataa, wewe unalipi sasa la kusema hapo?
Mimi nahisi ni vitu vya kisheria vinaweza kufuata zaidi, yani kwamba hivyo tufuate mambo ya kisheria na nini, lakini mimi na uhakika kwamba tulikuwa tunafanya kazi sawa. Mimi nilitakiwa tufuate mkataba, lakini kuna vitu vingi vya kimkataba ambavyo vilikuwa havifanyi nini?
Havifuati.
Ilikuwaje mpaka ukamwamini mtu na ukampa nafasi ya kusaini naye mkataba wa maisha wakati nyote ni binadamu tu?
Ngoja.
Kwanza kidogo nilisikia taarifa kwamba ulikuwa unaishi naye.
Ngoja ngoja. Ilikuwaje mpaka ukamwamini mtu?
Chakuku.
Kumwamini Chakuku. Chakuku mimi nilikutana naye when I was still, nilikuwa mdogo bado. Unajua kuna ile unakuwa umehangaika sana. Sasa ukikutana na mtu ambaye anataka kuku like okay, naenda na kumanage, umeona? Yani you can think about okay, so yani hivyo huwezi ukawaza mikataba.
Ni kipindi kile ambacho uko kwa kina G5.
G? Hapana.
Ulikuwa ushatoka?
Nakumbuka ya nilikuwa ni kama niko mwaka wa kwanza hivi.
Oh yeah.
First year, nilikuwa first year.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye alivyonifuata tukaa kama in a friendly way, ile brotherhood si na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi alivyoniletea mkataba na alisema kabisa huu mkataba is not a big thing, unajua we sign tu afu fresh. Umeona? Kwa hiyo I was like okay, kuhusu timeline kwangu mimi sikuona kama ilikuwa ni tatizo, kwa sababu pia nilikuwa najaribu kumwambia kuhusu timeline, lakini kwake yeye akaonyesha yani like sijui nikwambieje.
We baby, baby acha hizo baby.
Mimi
Zingua.
We baby relax baby.
Umeona? Kwa kitu kingine kwangu mimi, ujue mkataba pia ukiwa huna timeline, mkataba sikiza basi Fifi.
Mlikuwa mnakaa wote lakini kidogo mlikuwa mnakaa wote.
Mkataba ujue ukiwa hauna timeline, muda mwingine mtu mwingine anaweza kukwambia huo mkataba ni invalid. Kuna mwingine anaweza kusema hivyo kwa sababu mkataba unasema lazima uwe na timeline.
Actually ni invalid kama una time.
Lakini kitu kingine kwangu mimi nikaona okay, kwa sababu mkataba huna timeline, maana yake it might be 2 years, it might be 3 years, it might be miaka mingapi, lakini tukiona kwamba okay, wewe bwana ushafika step hii ya kwenda mbele, basi iwe easy.
Ulisign chumbani nini?
Fifi, kwa nini kwa hivyo?
Nadhani mazingira na historia ya wasanii wengi sana, especially nyinyi ambao mnaofanya hip hop, mmejikuta katika tatizo hili hili la mikataba. Nimeangalia historia nikamwona hata Tupac alikuwa analalamika mkataba wake Death Row haukuwa ni mkataba sawa. Ni kama huu ambao unaosema wewe, alikuwa jela akaambiwa nitakutoa akasign. Yaani wewe ulikuwa uko zako chuo ukafanya hiki ukasign. Kipindi kile wakati wewe unaambiwa ulikuwa unafikiria nini? Ukudhania kwamba utakuja kupata tabu mbeleni? Yaani ulikuwa unafikiria kabisa kwamba kuna siku tu nitazinguana na huyu bwana?
Ngoja nikwambie kitu ujue. So long, yani ujue mtu ukiona shida ni ngumu sana kwanza kuwaza hivyo vitu. Sisemi kwa sasa hivi sina shida, no. Lakini tayari kuna upeo fulani hivi ambao nishaupata. By that time nilikuwa nahitaji tu mtu aje ni support, nisikike, nitoke na vitu kama hivyo. Kwangu mimi kama unavyosema, mimi Chakuku mpaka leo siwezi kusema eti sijui ni manage, sijui simtaki, sijui nini na nini, ni mtu wangu wa karibu mpaka leo. Kwa hiyo mimi nilijua hata ikifika siku kwamba mambo
Oh yeah.
Mtamesa, yeah.
hayaendi, nitamfuata friendly, unajua Chakuku bwana, imefikia hatua fulani hivi ambao sawa umenifikisha sehemu fulani, naomba ni move niende sehemu fulani. Umeona? Lakini sikuwaza kama sasa ule mkataba kumbe mbeleni sasa itakuwa tumesaini mkataba, unajua vitu kama hivyo, yeah.
Mimi hapa nilivyosikiliza ngoma nikapata picha ingine tofauti. Nikahisi tuna picha ya Chemical ambayo sio sawa. Nadhani watu wengi tunahisi Chemical ni this hardcore chika na nini, yani kakaza kinoma, lakini inawezekana Chemical kwenye mapenzi anajiliza huyu jamani. Yani ndo nikawaza hizo mambo.
Kwa nataka kujua akiwa kitandani anakuwaje?
No, you're very wrong.
Straight to straight to.
Sitaki kuuliza kuhusiana na kitandani, itanisaidia kitu. Image yake, brother, relax.
Kulia gani sasa? Ngoja kwanza. Kulia.
Image, relax. Are we good?
Yeah, we good, we good, we good.
Good stuff.
Nataka
Image yako ambayo ni Chemical OG. So huyu Chemical ambao tunamuona mtaani ni tough na nini, who's Chemical? Hiyo ndo swali langu.
kwa hiyo sio kulia kitandani.
Sio kulia kitandani, relax.
Ukisema who is Chemical, mimi nachoweza kusema kwamba Chemical is real, yani Chemical ni Chemical, unajua ile. Kuna mambo mengine tunafanya kwenye mziki kwa sababu tunajaribu kutengeneza picha nyingine, unajua kwamba okay, muone Chemical hivi, labda mtu anaweza akamperceive Chemical ni mtu mgumu, Chemical ni mtu ambaye I was no, I'm very real. Mimi naweza kukaa na mtu yote tukaongea tukafanya, lakini I can pretend to be someone who I'm not, unajua ile, yani that's how I am.
Kwa hiyo ukiwa na boyfriend wako inakuwaje? Yaani mimi nataka nijue sasa. Yaani ile mtu bee tu unakuwa na reactive vipi?
Kumbe hilo ndo swali lako
Sasa
Wewe umenikimbia ninja anamweka relini, ninja anaruka ruka kama maharage.
wewe. Wewe ndo lilikuwa lako, mimi nilikuwa na maswali mengine. Nilikuwa na lingine mimi.
Hem, twende, inakuwaje?
Mi nadhani ukisikiza mi naweza kusema ni female rapper ambaye anafanya sana nyimbo za mapenzi.
Kabisa.
Kwa hiyo ukisikiza nyimbo zangu nyingi za mapenzi utajua kwamba Chemical naye ana hisia, Chemical anapenda, Chemical anataka kubembelezwa. Mi msichana jamani.
Ushawahi kulia kwa sababu kuna mtu alikutenda? Yaani kuna siku Chemical alilia, bro.
Hiyo nao nzuri hiyo.
Mimi Ibra, mimi.
Ah, Ibra ndo anadate naye?
Mimi nimetoa mfano tu kama wewe ulivyo nani.
Labda cha kusema ni kwamba mapenzi yapo. Mimi naomba siongelee mimi kama mimi. Mapenzi yapo ila sawa sawa, mapenzi kwa Chemical ndio yapo.
Jiongelee.
Kuumizwa kwenye mapenzi ni vitu vipo, lakini mimi kusema kweli ni mtu ambaye na ngoja, mimi nahisi ni mtu nahisi na vitu vingi vya kufocus ambapo kwenye mapenzi nakuwa sitii nguvu nyingi kwamba sasa nahangaika na mziki, nahangaika na maisha, nahangaika ujue na ndugu na nini, afu tena mapenzi nao nianze kuhangaika nayo.
Shaipitia.
Afu unajua moyo ukiumia ni kitu ambacho mimi sipendi moyo wangu uumie. Kwa hiyo if yani sitaki ile niingie kwamba mimi I'm in love man, I'm in no.
Oh, yeah.
Yeah.
Haya bana, ngoma inaitwa Asali, hebu izungumzie kidogo alafu tukaisikilize. Santano, itabidi pia uisogelee hiyo mic rafiki yangu, zungumze mawili matatu. Ndo maisha yetu yalivyo, kuizungumzia kidogo.
Hivi Sentano yuko kwa Chakuku?
Mtamuuliza yeye, inabidi muulize.
Alafu swali nzuri sana hilo.
Au uko kwa Chakuku?
Mimi siko kwa Chakuku kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi.
Japo nimewahi kuwa kwa Chakuku lakini siko kwa Chakuku.
Kwa nini ulitoka?
Nafikiri mazingira pia ya mkataba yalichangia mimi kutokuwepo.
Na wewe ulisaini mkataba Iniesta Barcelona, chama langu mpaka tufe. Ilikuwaje?
In fact mkataba wetu sisi huwa ni mmoja. Mkataba nafikiri hakuna kampuni ambayo inaweza kumiliki mikataba miwili tofauti. Kampuni zote huwa zina mkataba wa aina moja. So isipokuwa mimi ninachozingatia sana ni kwenye kufanya kazi tu. Kama mkataba haufanyi kazi basi hata mkataba, yani kwamba kama hatufanyi kazi ile ambayo tumesign, nafikiri hata mkataba wenyewe pia unakuwa automatically haufanyi kazi. Kwa hiyo ninachofanya mimi ni kufuata taratibu tu za kuvunja mkataba. Kwa hiyo nilishafanya hivyo basi.
Sawa.
Nikiongezea kuhusu kwenye mkataba, ujue sasa hivi mimi naamini Chakuku atakuwa anasikiliza. Unajua, naamini watu wengi wa karibu wa Chakuku watakuwa wanasikiliza, na naamini watu wengi wanajuaga wasanii ndio wanazinguaga. Ah, wasanii bwana, Chemical naye kashakuwa kama wasanii wengine, si ndio?
Yeah.
Lakini mimi nataka kusema kwamba mimi Chakuku he's still my brother. Siwezi kugombana naye hata siku moja, umeona?
Oh yeah.
Lakini na kama naona nimefikia hatua hii ni kwa sababu mimi maisha yangu yanategemea muziki. Sasa ikifikia hatua kwamba mziki wangu unakuwa, mimi na Chakuku tulijuana kwa ajili ya mziki. Sasa ikiwa mziki wangu unakuwa
Sorry.
Sorry, babes.
Sorry.
Okay.
Sasa tunakuomba introduce hiyo kazi hapo. Hebu itambulishe kwa wanetu tuwasikilize. Maana kidogo Chemical hii pressure hapa analia.
Sorry, babe.
Yeah, sorry. Sorry Chemical.
Tutambulishie ngoma bless.
Tambulishie ngoma.
Ngoma hii inaitwa Asali. Asali imetengenezwa na Max Mizer, producer Max Mizer ambaye nafikiri ndo mtu wa kwanza kabisa kuanza kumtambulisha Chemical kwenye game akiwa kazi kwanza. Kwa ni watu fulani ambao wamekutana na imani wana combination nzuri, chemistry yao ni nzuri, history yao ni nzuri. Kwa na imani kabisa wakikutana mara nyingi huwa wanafanya vitu ambavyo ni vikubwa.
Oh yeah.
Yeah, kwa kuanzia I'm Sorry Mama, ukija zilizopita zote unasikia kitu fulani ambacho huchoki kusikiliza, na imani hata hii hapa pia iko hivyo.
Sawa.
Yeah.
Tunakwenda kuisikiliza ngoma ya Chemical na Backa Flavour kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio inaitwa Asali. But trust me, tunasikiliza hii ngoma kati Chemical ipo katika hali nzuri, ila pia ni historia nyingine anaitengeneza. Tuisikilize kazi alafu tarudi baada ya kuisikiliza pia hiyo kazi. Backa Flavour kapiga bonge moja la chorus humo ndani, sio? Isikilize hiyo hapa exclusive Planet Bongo. Pole.
Sorry, babes.
Pole Chemical, I can feel it.
Pole.
Serious.
Yeah, of course, yeah. Yeah, tunaelewa.
Hii ni Planet Bongo.